Ni kuwa kamati ya fedha bungeni imekataa kumuidhinisha Dakta Ben Chumo kuwa mwenyekiti wa tume ya udhibiti wa mishahara SRC.
Uteuzi wake umekataliwa kwa misingi kwamba anahusishwa na sakata ya ufisadi katika kampuni ya Kenya Power.
Katika ripoti yake, kamati ya fedha inalitaka bunge la kitaifa kutoidhinisha uteuzi wa Dr. Chumo kwani utakuwa kinyume na sura ya 6 ya katiba inayohusu uadilifu na uongozi. Ripoti hiyo inaeleza kuwa kama mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha Egerton, Chumo hakujiondoa katika nafasi hiyo hata baada ya kushtakiwa pamoja na wengine 18. Chumo pia anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kiuchumi wakati alipokuwa akihudumu kama afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Kenya Power. Kamati hiyo inasema kuwa licha ya Chumo kuwasilisha cheti cha maadili, idara ya upelelezi wa jinai haijatoa taarifa ya kutosha kumhusu kama ilivyoagizwa. Vilevile imesema kuwa iwapo uteuzi wake utaidhinishwa, huenda kukawa na ukinzani wa utendaji, kwani Chumo angali ni mwenyekiti wa baraza la vyuo vikuu hata baada ya kuahidi kujiuzulu atakapoidhinishwa kuwa mwenyekiti wa tume ya SRC. Mark Masai, NTV.